Msanii RichMavoko amekuwa kimya kwa muda mrefu sasa. RichMavoko hakutoa nyimbo kwa muda mrefu sasa. Katika ukurasa wake wa Instagram hajaposti chochote, yuko kimya, hana interview yoyote. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakisema kwamba ni sababu ya kutoka WCB, wengine wakisema kwamba amepotea, na wengine wakisema kwamba ameshaishiwa, mwache akauze dagaa. Lakini sasa kwa msanii Harmonize amekuwa tofauti na watu hao. Msanii Harmonize amejaribu kuonyesha hisia zake kwa msanii huyo RichMavoko kupitia ukurasa wake wa Instagram. Msanii Harmonize ameandika caption kubwa sana ya hisia kali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize ameandika hivi: familia ngapi zipo nyuma ya RichMavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate kupitia yeye. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi na mwenzio ni wako pia, laana yake haishindi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya tembee kifua mbele na hasa kuandika mitandao kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Ukimya wako Mavoko, najua unajipanga na nategemea makubwa kwako kaka yangu au mdogo wangu. RichMavoko, Mungu akusaidie sana katika safari yako. Hiyo ndiyo caption ya Harmonize kwa msanii RichMavoko. Una maoni gani? Kimya cha RichMavoko ni kwa ajili ya kujipanga kimziki au kuna jambo lingine? Weka comment yako chini. Asante.